Zaburi nisema kwamba kwa nini tunaabudu ama tunakuja kanisani? Amina. Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunakuja kanisani? Je, tusipokuja kanisani kwamba hatuwezi tukaishi vizuri? Hatuwezi tukafanya vizuri? Ama hatuwezi tukafanya vizuri? Kwa nini tunakuja? Amina. Ni kwamba kanisani tunakuja tukijua kwamba peke yetu hatuwezi. Amina. Tukijua kwamba maisha yote bila Mungu, ujana wetu bado sisi hatuwezi tukaishi kwa namna ambayo tutakiwa kufanya. Amina. Lakini kwamba maagizo ya Mungu na sheria ya Mungu yenyewe hayapo kana kwamba yanamkomoa mtu, ila yapo kwa ajili ya kumfanya mtu apate faida. Amina. Kwamba kitabu cha Isaya Mungu anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Amina. Anasema nikuongozaye kwenye njia ikupasayo kuiendea. Amina. Na anasema kwamba sema mawazo yangu yapo juu sana kuliko mawazo yenu. Amina. Na anasema kwamba mawazo nilionayo ni mawazo ya sisi, manake sisi kutupa tumaini, anasema katika siku zetu za mwisho. Na anasema kwamba mawazo yake yapo juu sana kuliko mawazo yetu. Amina. Kwamba yeye anayo mawazo mazuri kuliko yale ambayo tunaweza tukawa tunajiwazia sisi. Amina. Yaani kwamba yeye anayo mawazo bora, anayo mawazo mazuri ambayo si kwa ajili yake, lakini kwa ajili yetu sisi wenyewe, ili kwamba katika kila tendo jema ambalo tutakuwa tunaifanya, tutakaokuwa tunalitenda, tuweze kujipatia faida kwa namna moja ama nyingine. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba ni kweli wewe labda unaweza kusema labda, je, kwa unataka kuniambia kwamba wanaokuja kanisani wanafanya vizuri zaidi? Hapana, lakini kwamba kanisani ama kuabudu kwenye lengo lake kubwa ni hilo. Amina. Kwenye kitabu cha Zaburi ile mlango wa 119, Zaburi 119 mstari wa 9, anasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake, anasema kwa kutii akilifuata neno lako. Amina. Na hapa na mstari wa 10 anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Bwana asifiwe sana. Na hapa anasema kwamba mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini mstari wa 9, ule mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Bwana asifiwe sana. Anasema hasa unaona kwamba anasema jinsi gani kijana aishi maisha safi. Amina. Aishi, yani ni namna gani ambayo inaweza kumfanya Bwana Prochaz hapo ukaishi maisha ambayo kama utafika uzee, utakapofikisha miaka 60, utakuwa unamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka mingi ambayo uliishi huko nyuma. Amina. Kwa sababu hivyo ulivyo hautakuwa hivyo. Amina. Ukiangalia miaka 10 iliyopita, huenda kiwango cha ufahamu ulionao sio yani hakipo sana vile ulivyokuwa miaka 10 iliyopita. Amina. Kwa sababu miaka 10 iliyopita ulikuwa na miaka labda 11. Ukiangalia miaka 20 iliyopita, maana yake umezaliwa 2006. 2006. Maana unafanana na mdogo wangu. Kwa ni kwamba anasema jinsi gani, maana yake ni namna gani tunaweza kuishi vizuri, kuishi sawa sawa. Anasema ni kwa kutii neno lako. Jinsi gani? Maana jinsi gani mimi, jinsi gani wewe uishi katika njia ambayo hautakuja kujutia. Amina. Kwa sababu hatua ya ujana ulionayo ni hatua ya wewe kupanda vitu. Amina. Yaani hiyo hatua ulionayo wewe ni hatua ya kupanda vitu ambavyo malipo yake ama manufaa yake utayaona pale ambapo utakuwa umefikia, upo kwenye eneo la mwisho la ukurasa wa maisha yako. Amina. Kwa ni kwamba neno la Mungu lenyewe ni kwamba ama kuabudu, tunaabudu ili kwanza tupate msaada wa kutusaidia sisi kuishi sawasawa. Bwana asifiwe sana. Tunaabudu, tunafanya ibada ili tuweze kuishi vizuri. Amina. Ni kwamba neno la Mungu lenyewe ni kwamba linajua kwamba Sisi peke yetu ni kweli tunaweza tukafanya vizuri, lakini sio kwa namna ya Mungu ambayo alitaka tufanye. Amina. Sio kwa namna ambayo Mungu alitaka tuenende hivyo, tufanye hivyo, tuishi hivyo kwa namna moja ama nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anasema jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii. Ni namna gani ya kijana ya kumsaidia kijana aishi katika njia sahihi, katika njia bora ambayo hata kuja kuijutia maisha yake yote. Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Amina. Sasa neno analosema kwamba ni neno la Bwana, je, neno gani hilo? Amina. Wewe brother, unaweza kunisaidia? Analosema kwamba neno lake ni neno gani ambalo unalifahamu wewe? Anaposema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Wewe unalifahamu neno lako, neno lako, neno lako, neno maana yake neno unalifahamu ni neno gani hapa? Wewe kama wewe. Inua sauti hapa, nachukua sauti.
Kama mimi naweza nikasema kwamba ni neno la Mungu, neno Biblia takatifu, kufuata maandiko matakatifu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Naam, naam.
Ndiyo.
Okay. Okay, asante vizuri ni kwamba okay. Sasa ni kwamba umesema kwamba ni namna ya kutafuta kufuata maandiko matakatifu. Amina. Lakini pia kwa sura ya kawaida ni kwamba neno la Mungu lenyewe ni lenyewe kazi yake kubwa ni kusaidia mahali pale ambapo unaposhindwa. Amina. Yaani kwamba kama unaongea, unafanya kazi, wewe hiyo kazi uifanye kwa namna bora zaidi. Amina. Ukiongea na mtu uongee vizuri zaidi kwa namna ya kumbariki. Amina. Unavokuwa shuleni uwe ni moja wa kijana ambaye ana sifa njema kuliko wanafunzi wote. Kama sio wote, basi ufanye vizuri, basi wewe una namna za kufanya, uwe na namna za kufanya vizuri kama wanaofanya vizuri. Amina. Kwamba lenyewe linakuja neno la Mungu linasema kwa kutii. Neno gani? Kwamba ni maagizo yanayokuagiza wewe uishi vizuri, uishi kwa namna bora, uishi kwa namna nzuri. Yaani kwamba kama unafanya kazi ufanye kwa namna vizuri, utaongea na mtu uongee naye vizuri, utamjibu mtu umjibu vizuri, utafanya kazi. Upo pale nyumbani kwenu ambako unaishi, ni kwamba pale uwe baraka kwa namna moja ama nyingine. Amina. Yaani kwamba mama yako pale ama wadogo zako waone utofauti, yaani uwepo wako umekuja pale ni baraka. Amina. Yaani wewe kila jambo, kila eneo ambao kuna wazi, wewe unatafuta kufunika, unafunika. Unaona vyombo vichafu unaviosha, unaona hiki hakipo sawa unakifanya, unaona hiki hakipo sawa unakifanya, unaona uwanja mchafu, yaani unaona hiki unakifanya, unaona hiki unakifanya, unaona hiki. Yaani wewe unashughulika na vitu vyote ambavyo vina upungufu. Amina. Pale unaenda kujazia pale, unaenda kujazia, unaenda kujazia pale, unaenda kujazia. Unaona vyombo vichafu, unasema hivi vyombo nadhani vinatakiwa kuoshwa. Unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Na mpaka kwa maji, yaani unakuwa kijana fulani ambaye una sifa nzuri. Ni kwamba kwambia hili neno la Mungu ama tunayosema maandiko matakatifu, haya ni maandiko yaliyoandikwa yale ambayo waliyafanya watu. Amina. Yaani kwamba wewe bwana Prochaz unaweza ukaishi maisha ambayo Prochaz kitabu chako kikaandikwa. Umesikia? Yaani wote ambao mnasoma kwenye vitabu vya shule, wale ni watu, yaani material ambayo yalitoka kwenye fahamu za watu wakayaandika. Amina. Yaani tunasema zile ni historia. Amina. Ndio maana kuna masomo mbalimbali yote si wakina Kinjekitile Ngwale, si hivi na hivi na hivi. Yaani zile ni historia. Tukisema habari za Magufuli, utawala Magufuli, hiyo ni historia. Kwa sababu gani? Kwa nini tunasema historia? Kwa sababu ni wakati uliopita ama ni kipindi kilichopita. Amina. Kwamba hata Biblia yenyewe ndio ilivyo, ni kwamba hii ni historia ya watu waliofanya vizuri na waliofanya vibaya. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba mema ama mabaya yaliandikwa kwa ajili ya kutuonya ama kutuhamasisha ama kutufundisha sisi. Amina. Kwamba yaliandikwa mema ili kwamba yatufundishe, yatuhamasishe tufanye mema, lakini mabaya Yaliandikwa kwa ajili ya kutuonya kwamba tusifanye mabaya kwa namna moja ama kwa sura moja ama nyingine. Kwa hiyo kwamba haya maandiko matakatifu haya ni historia ya watu waliofanya vizuri, ila tunayasoma haya, tunayaiga haya kwa kuwa na sisi tunataka kufanya vizuri. Kwa kuwa muda mwingine ukitaka kufanya vizuri zaidi lazima uwe karibu na yule anayefanya vizuri. Amina. Ni kwamba siri ya kufanya vizuri ni wewe kufanya ama kwa karibu na waliofanya vizuri ama kufuatilia historia za watu ambao waliweza kufanya vizuri. Amina. Hiyo ni moja wapo ya siri ambayo ya mafanikio. Ndio maana wewe ukiwa na Bakhresa pale, upepo lazima ubadilike. Amina. Lazima hata namna yako ya kuwaza na kuwa tofauti. Hata mkao hauwezi kukaa vyovyote vile. Yaani namna kukaa, kuongea, kutazama, yani unakuwa utazame yule mtu, hata kama utakaa unakula naye mezani, hautakula sawa na unavyokula na hawa wakina bwana mdogo hapa. Umeona? Sasa anasema ni kwamba anasema jinsi gani kijana anasema aisafishe njia yake, anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Amina. Anasema ni kwa kutii neno lako. Na ukiendelea hapa mstari wa 10 anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Asa moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amina. Kama neno la Mungu ni kwamba ni yale, lakini neno la Mungu kama neno la Mungu linatimilika kwa wewe kufanya vizuri, kwa wewe kufanya kwa namna ambayo ulipaswa kufanya. Liye ndio linaitwa neno la Mungu. Pale ambapo utafanya vizuri, utaongea vizuri. Utakavyojibu utajibu vizuri. Yaani hiyo ndio inaitwa neno la Mungu. Na ndio maana ukifanya vizuri, mtu yote akifanya vizuri, angalia watu wanaanza kusema hivi, huyu ni mwana wa nani? Huyu ni mtoto wa nani? Kwa nini watu wanasema hivyo? Kwa kuwa kuna kitu ambacho unakuwa umefanya vizuri. Amina. Kwamba kuna maeneo ama kuna eneo ambalo umefanya vizuri, lile ndio ambalo watu wanaanza kutafuta ya kwamba